Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Esma Platnumz TAHYA. TAHYA bwana, inavyoonekana ni kwamba watu wengi wanampenda sana huyo mtoto na watu wengi wanamsifia kwamba ni mtoto mpole, mtaratibu, mzuri na nini. Unaona bwana, kuliko Taraji ambaye watu wanamuona ni mtu mwenye vurugu, mtundu, lakini TAHYA wanamuona ni kabinti fulani hivi ambako kanajielewa. Kabinti fulani hivi ambako kanajielewa sana. Na Diamond Platnumz anakapenda. Diamond bwana ameanza kukashirikisha haka katoto kwenye mambo yake zamani sana. Ukiangalia kipindi ameenda Kigoma aliweza kuambia watu kwamba bwana, kwenye ule wimbo wake wa Babalao kuna kijisauti cha kike mle kinasikika, aliyeingiza ile sauti ni TAHYA. Unaona bwana. Lakini pia hapa naona kuna video ambayo Diamond Platnumz ameweza kupost akiwa na huyu TAHYA wakicheza ngoma ya shu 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 shu. Hebu nadhani jamani tuangalie hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukakuona katoto ambavyo kanaenda na step kama zote na nini, au sio? Alafu hapa tu akaja akasema, mwenzenu nilijua ni ZUCHU bwana, nikasema hili umbo namba 8 kalitoa wapi? Kumbe ni TAHYA. Anasema kwamba ila ni kazuri kweli kweli aka katoto jamani. Unaona bwana. So hapa anasema eti nilizani ni ZUCHU, nikaanza kujiuliza hili umbo kalitoa wapi? Kwa hiyo TAHYA ana umbo namba 8 sidhani. Kwa sababu kwamba mtoto shule vipi? Form 5 wako darasani, asome aikomboe familia. Yakaja akasema 5 ipi tena jamani? Huyu akaja akasema wakati huyu yupo form 3. Huyu akaja akasema form 3 kwani ana miaka mingapi? Huyu akaja akasema kwamba kamaliza form 4 Fedha International School juzi tu, anasubiri matokeo aendelee zake na shule. Huyu akaja akasema kwamba kakua ila mama yake kama na miaka 17 hivi, akili zake bibi ndio du. Unaona bwana. Eti bwana TAHYA kakua, lakini mama yake kama ana miaka 17 hivi kwa akili yake imeyumba yumba sana. Lakini pia anasema kwamba bibi ndo hatari zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama yake bado children kabisa. Kwa sababu kwamba Mondi kafanana sana na Tiffah. Yani hapa ndo unaona live kabisa kwamba huyu jamaa anafanana sana na Tiffah. Nadhani hao ni mashabiki wa Zanzibar Boss Ready ambaye anakuja na kuanza kucomment kama hizo, anafanana na Tiffah. Unaona bwana, kwa sababu manake hii ni kutaka tu kuonesha kwamba wale watoto bwana wa South Africa ndo wa kwake Diamond Platnumz, zile ndo damu na sio hawa wengine wengine wakina Dylan. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba she is so beautiful, protect her. Yakaja akasema binti anaona heka heka za mama yake mitandaoni du. Lakini ndio hivyo, ndo dunia ya kisasa tulionayo sasa hivi. Manake mzazi ajifichi kuonesha vitu mbalimbali, mapenzi ya dhati kwa bwanake. Unaona bwana, so ukibahatika kuona huko mitandaoni wewe skip, endelea na mambo mengine. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi wazuri na nyie huwa mwajui au mnafanyaga makusudi tu ili watu tuseme. Kwamba bwana eti watu wazuri jamani, nyie aga mwazuri amwajui au mnafanya tu makusudi ili tuanze kumchamba mtoto wa watu. Kwa hiyo wanamuona TAHYA sio mzuri jamani, do. Kwa sababu kwamba hata kama ni mtindo huko kudansi, mtu anafanya sura kama nyodo, kama nyonda, kama yonda, hapana ise. Kwamba bwana huko kudansi, mtu anafanya sura yako na pepesa pepesa macho fulani hivi. Queen Darleen anasema kwamba kama mtu umefika kileleni. Watu wakamwambia kwamba Queen Darleen, kilele gani ambacho nakizungumzia mama la mama? Kilele gani hicho? Yakaja akasema kwamba mjomba na mama, mjomba ni mama.
Yakaja akasema kwa hiyo Zuchu namba 0 jamani, au kwa sababu kwamba mtoto ana kitu huyu atafika mbali. Mwingine pia akaja akasema kitoto kizuri hiki kitaia da. Yakaja akasema no, umbo namba 8 tena jamani, akaweka emoji ya kucheka sana. Mwingine pia akaja akasema umbo liko wapi hapo, umbea tu, kutaka umtukane Zuchu wa watu. Kwa sababu kwamba wa kienyeji kakua. Eti kuku wetu wa kienyeji kakua du. Waswahili wana mambo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mama na mtoto wanasemaga mjomba naye ni mama pia. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful TAHYA. Huyu akaja akasema beautiful TAHYA. Kwa sababu kwamba mimi niliwaza Zuchu ni Zuchu ziwa kalitoa wapi jamani. Huyu akaja akasema kwamba una dhambi sana wewe. Umbo namba 8 hilo liko wapi? Huyu akaja akasema TAHYA nampenda mno. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe. Huyu akaja akasema kamekuwa jamani, ui mashallah. Kwa sababu kwamba uko na binti mzuri sana ESMA. Mwenyezi Mungu akutunzie. Kwa sababu kwamba namba 8 iko wapi hiyo? Mwingine pia akaja akasema alafu wewe. Mwingine pia akaja akasema mimi nimependa jinsi ambavyo TAHYA anacheza mpaka raha. Mashabiki hao wamependa jinsi ambavyo TAHYA anacheza mpaka raha. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni baadhi ya maoni ya watu mazuri ambao wanampenda TAHYA. Mpenda sana. Udogo of course ukimcheki maisha yake dogo fulani hivi ambaye yuko cool sana. Hana mambo mengi yani, hana mbwembwe, hana njonjo. Mtoto fulani hivi ambaye yuko cool sana. Tulia. Ndio maana hata Diamond Platnumz anamtumia sana kwenye mambo yake na anakula pia pesa mjomba, anaila sana. Kwa sababu ndo mtoto anayependwa. Bwana, una maoni gani hapo? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa, sijui unasubiri nini bwana. Subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Unaona bwana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi kibao zaidi.